Nelson Mandela ambaye ndiye alikuwa rais wa kwanza of a free South African Republic baada ya kuwa jela miaka 28 Robben Island kule Cape Town. He gave many speeches, lakini mojawapo ya hotuba, among the many speeches he gave, he spoke about education. Alizungumza kuhusu umuhimu wa elimu na akasema education is so important that it can make the child of a farm worker, the child of a farm worker, to become a president of a country. Elimu ni muhimu mno, inaweza kumfanya mtoto wa mtu tu ambaye anafanyia watu kazi ya shambani, siku moja huyo mtoto akawa rais wa nchi. Na pia akaongeza akasema kwamba elimu inaweza kufanya mtoto wa mine worker. You know, in South Africa they have many mines. It's a mineral economy. Kwa hiyo kuna wale ambao kazi yao ni kuchimba madini na wanalipwa. Some of them get killed in the process of mining gold and diamond because sometimes those mines collapse. Hapa Kenya kuna mines Ikolomani na kwinginepo, and we know how dangerous it can be. And Nelson Mandela akasema education can make the child of a mine worker one day to own that minefield. Kwamba sasa sio kwamba baba yake ndiye anayechimba madini hayo, ni kwamba hasa mtoto huyu he actually owns the minefield. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza kuongezea mengine, mtoto ambaye amezaliwa kwa jamii ambayo kwa macho ya ulimwengu ni jamii ya chini, labda watu wamedharau boma hilo, lakini kwa sababu mtoto katika boma hilo alikubali kusoma na akafanya kazi yake shuleni kwa bidii, siku moja ukakwenda Kenyatta National Hospital ama Aga Khan na ukakutana na huyo mtoto sasa amekuwa amevaa stethoscope. Mnajua stethoscope? Ile mashine inayopima inakuwa na madaktari. Ukakuta yule mtoto amevaa stethoscope kwa shingo lake na amevaa overall ya white, na lango la ofisi yake limeandikwa Dr. So and So, consultant surgeon. Sasa siyo yule mtoto wa maskini, he or she is now a consulting surgeon because of education. Bwana Yesu asifiwe. Natumia mifano hii watoto wangu kuwaomba kwamba muweke bidii kwa masomo yenu, that you study hard because education is a great equalizer that has no equal. I had a very beloved lady, a friend who died 2 years ago, Mama Priscilla Were. She was principal in many senior schools, Bunyore Girls, Lugulu, Butere. After retirement, government chose her as a commissioner with Teacher Service Commission. And she used to say these words many times, akizungumza na walimu na wanafunzi, akiwaambia kwamba education is a great equalizer which has no equal, kwamba elimu inaleta usawa na kwamba hakuna kingine ambacho kinashinda elimu in equalizing the community. That is why among you, some of you, and I pray most of you, if not all, you will be able to transform your families from where they are today into a state that nobody ever imagined because you worked hard in this school. Bwana Yesu asifiwe. And so I urge you na moyo wangu wote kwamba mtumie nafasi hii vyema. Use your time in this school well. Why? Because education is a great equalizer. Elimu inaleta mabadiliko, inazindua ubongo wetu kwa njia ambayo si ya kawaida. It transforms our minds. And out of these humble beginnings, our families in Butobe and beyond, tukaanza kuona mwangaza wa ajabu katika families hizo. Mtoto ambaye gari labda hata halikuwahi kuingia kwa boma lao, siku moja huyo mtoto akakuja nyumbani na gari. Mtoto ambaye mzazi wake hakufikiri kwamba angepanda ndege, siku moja huyo mtoto Mungu akishamuinua na kama amesoma kwa bidii, akaambia mama, "Mama, ningependa uje unitembelee Nairobi, na wakati huu hautatumia basi, mimi nitakulipia ndege kutoka Kisumu ile uje unione Nairobi na tena urudi nyumbani." Bwana Yesu asifiwe. Na hii si ndoto tu. Every day I meet people, and when I listen to their stories, it is stories of transformation from a very, very low level up to a very, very high level because of education. Jana nimekuwa kwa parokia yetu ya Lubanga nikitembelea Wakristo, na mojawapo ya maboma nilipoingia nikapata mzee alinikaribisha, ana bibi yake, watoto, na akaniambia, "Askofu, mimi sikusoma hata kidogo. Baba alikuwa mlevi na alikuwa anapenda wanawake wengi mno, kwa hivyo hata mimi sikuwa na nafasi ya kusoma." Na akasema, "Mimi nilidharauliwa sana, lakini Mungu akanisaidia nikaanza kufanya biashara, nikawa nakwenda kule Mbarara, Uganda, kwa mashamba kununua ndizi, na ndizi hizo nikizisafirisha hadi Eldoret na kuuza, na hizo ndizi ndizo zimesomesha hawa watoto unaowaona hapa." And most of his children are now graduates. Mmoja wao alikuwa pale, yeye ni DCI kule Rangwe Division. Kasema kwamba, "Askofu, mimi nasimamia Rangwe kama CID mkubwa, ni kwa sababu baba alinisomesha." Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wangu, jambo ni masomo. It doesn't matter how humble the school may be. It doesn't matter the challenges that you go through. We all went through numerous challenges and we don't have time to enumerate them. But if you work hard and you remain focused, utaweza kubadilisha habari za family yenu. From a story of sorrow to a story of joy. From a story of hopelessness to a story of celebration. Because you embraced education. Kwa sababu wewe ulikubali kusoma. Mtoto ambaye hasomi kwa bidii huwa anaua boma lao. A child who does not work hard in school normally kills the family where they come from, na ndoto ambazo wazazi wake walikuwa nazo. And again, we have seen those kind of stories.
Anapelekwa form 1, anaanza kusumbua. Anahamishwa shule form 2, anaanza kusumbua. Anaanza kuvuta bangi, anaanza vituko, anafukuzwa au mwenyewe anarudi nyumbani, anakataa kusoma, and that is the end. Ukiangalia historia ya huyo mtoto baadaye, huwa sio historia nzuri. Huwa ni historia ya masumbuko makubwa mno, because this child refused to go to school, or this child never embraced education fully and has therefore lost opportunities. And dear students, we don't gather here so that you may lose opportunities. The reason why government, courtesy of the World Bank, is establishing this laboratory is to enable you to learn. Kuwawezesha kwamba msome kwa bidii. The reason why a CDF, which is a government fund, pesa ambayo imetoka kwa wananchi through tax and given to constituencies kwamba maendeleo ifanyike. The reason why government does that ni kwamba mtoto wa Butove, mtoto wa Buchifi, mtoto wa Musanda, they can learn in a decent space, pale ambapo mvua haiwapigi, and in a safe space. And so I urge you to work hard, because you only have 4 years. Some of you have less period. You only have this window of opportunity. Nafasi tu hii ya miaka michache. Ninawasihi mvumilie. Challenges ziko nyumbani, challenges za fees ziko, challenges tofauti tofauti. But I would urge you that you persevere and you remain focused kwa masomo yenu. Na mtoto ambaye amesomea tabu mara kwa mara ndio anakuwa most successful. I have a young man, he is now a consulting physician at Metropolitan Hospital, a very huge hospital in Nairobi, Buruburu. Na huyo mtoto, the mother used to sell chang'aa. Na aliuza chang'aa kwa muda mwingi sana. I know, it's a true story. And then this boy worked so hard in school. In fact, that boy went to Musanda Secondary and was admitted to Moi University to do a Bachelor's of Medicine and Surgery. And he told me when he finished university and got a job, alirudi nyumbani kwao siku moja akaambia mama, "Mama, I want you to stop selling chang'aa. Sindenyere mbo tsiriro kukusia malwa tao. I'll give you whatever you want. I'll buy for you whatever you want, but I don't want you to keep on selling. Mara askari wamefika, mara umeshikwa, mara umepelekwa cell." But the mother was doing that kulipa karo yake. Na mama naye akasikia, akaacha. And if I take you to that home now, huyo kijana alinunua shamba na akamjengea mama nyumba permanent, self-contained. Nimekuwa hapo mara kwa mara. Naye tena akajenga nyumba yake ghorofa, na nduguze pia wakajenga kwa hilo hilo boma. And now when you walk into that home, you see the power of education. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwa boma hilo, you see the power of education. And he's a very God-fearing young man. Every time he returns, he supports the church generously, kwa sababu anajua pale ambapo Mungu amemtoa. Bwana Yesu asifiwe.